Taasisi ya Elimu Tanzania ilianzishwa mwezi Mei mwaka 1975 na hivyo itakapofika mwezi Mei mwaka 2025 TET itakuwa inatimiza miaka 50 tangu kuanzishwa kwake. Na tangu kuanzishwa kwake TET imekuwa ikitekeleza majukumu makubwa manne. Jukumu la kwanza, tunabuni, tunaandaa na kuboresha mitaala ya ngazi ya elimu ya awali, msingi, sekondari na ualimu, pamoja na kufanya ufuatiliaji na tathmini ya utekelezaji wa mitaala. Lakini jukumu la pili, tunaandaa vifaa saidizi vya kutekeleza mitaala na kuhakiki ubora wa vifaa vinavyolengwa kutumika katika ngazi ya elimu ya awali, msingi, sekondari na ualimu. Na vifaa hivi vinahusisha vitabu, miongozo mbalimbali na pia kuna maudhui ya kidijitali. Jukumu la tatu, tunatoa mafunzo kwa watekelezaji na wasimamizi wa mitaala wakiwemo walimu, maafisa elimu kata, wadhibiti ubora wa shule, maafisa elimu wa halmashauri na mikoa ili waweze kutekeleza na kusimamia utekelezaji wa mitaala kwa ufanisi. Na jukumu la mwisho, tunafanya tafiti katika masuala mbalimbali ya elimu ikiwemo masuala ya mitaala, mbinu za ufundishaji na ujifunzaji, masuala ya tathmini endelevu na pia masuala yanayohusiana na mafunzo kazini kwa walimu na masuala mbalimbali ya elimu kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyosema, itakapofika mwakani TET itakuwa imetimiza miaka 50 tangu kuanzishwa. Na katika kutimiza miaka hii 50, TET imepanga kufanya shughuli mbalimbali ikiwemo kongamano la elimu ambalo litajadili masuala mbalimbali yahusuyo elimu. Aidha, kongamano hili litakuwa ni nafasi nzuri kwa TET kufanya tafakuri ya ilikotoka, iliko na inakotaka kwenda katika miaka 50 ijayo. Vile vile TET itatoa mafunzo kwa watekelezaji na wasimamizi wa mitaala na itafanya matembezi ya hisani ambayo matembezi hayo yana lengo la kupata fedha kwa ajili ya kuandika vitabu vya kiada vya wanafunzi viziwi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu tupate uhuru hatujawahi kuandika vitabu vya wanafunzi viziwi. Tumeliona ombwe hili na teknolojia imekuwa. Kwa hiyo tuna lengo la kufanya matembezi haya ya hisani na fedha tutakazopata tutaandika vitabu vya wanafunzi viziwi. Kilishinda mwaka 2024. Washindi hawa walishapokea zawadi zao ambazo ilikuwa ni fedha taslim milioni 10, walipokea tuzo na cheti. Lakini zawadi iliyokuwa imebaki ni vitabu kuchapishwa na kusambazwa na serikali. Zawadi hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, ilihitaji muda wa kumpata mzabuni wa kufanya taratibu zote za uchapishaji na uidhinishaji wa vitabu hivi na kamishna wa elimu ili viweze kutumika katika shule zetu nchini. Na vitabu vilivyoshinda cha riwaya kinaitwa Gereza la Kifo, kimeandikwa na Hamisi Hussein Kibari. Kitabu cha ushairi kimeandikwa na kinaitwa Mtale wa Ngariba, kimeandikwa na Amiri Rajabu Abdalla, na kitabu cha hadithi kilichoshinda mwaka 2024 kinaitwa Zawadi, kimeandikwa na Blandina Isabella Lucas. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakala 140,000 za kila kitabu cha riwaya na ushairi zimechapwa kwa fedha za serikali ambazo jumla yake ni shilingi milioni 400. Lakini pia nakala 8,182 za kitabu cha hadithi cha watoto zimechapwa kwa ufadhili wa fedha kutoka Benki ya Dunia. Mheshimiwa mgeni rasmi, washiriki kutoka Benki ya Dunia walikuwepo katika utoaji wa tuzo ya mwaka 2024 pale ukumbi wa The Superdome tarehe 13 mwezi wa 4, na mara baada ya tuzo walivutiwa sana na uwepo wa tuzo ya vitabu vya watoto, na tulipomaliza tu ile tuzo walinifuata na kuonesha shauku ya kusaidia uchapishaji wa vitabu vya watoto, na hivyo wamegharamia uchapishaji wa vitabu 8182 kwa gharama ya shilingi milioni 47,431 na 54. Tunawashukuru sana Benki ya Dunia na wahusika wapo hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, baadaye nina imani utatoa shukrani za serikali kwao. Kuhusu usambazaji wa vitabu vya riwaya na ushairi, vitabu hivi vitasambazwa shule zote za sekondari nchini Tanzania bara na Zanzibar. Aidha, kitabu cha hadithi za watoto cha Zawadi kwa mwaka huu kitasambazwa kwa shule za msingi zilizoko katika halmashauri 41 nchini, ambayo ni sawa na asilimia 25 ya halmashauri zote nchini ambazo wanafunzi wake hawakufanya vizuri katika upimaji wa stadi za kusoma. Lengo la vitabu hivi ni kusaidia kuimarisha umahiri wa wanafunzi katika stadi za kusoma.
Aidha, halmashauri zote zilizobaki zitapatiwa nakala za kitabu hiki ambazo zitachapishwa kwa fedha za serikali katika mwaka wa fedha 2024/2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyosema hapo awali, pamoja na kushinda tuzo ya Taifa Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu, vitabu hivi vimepata ithibati ya Kamishna wa Elimu na vimeidhinishwa kutumika katika shule zetu nchini. Lakini pia vitabu hivi vimechapishwa na kampuni ya uchapishaji ya Mkuki na Nyota ambayo ilishinda zabuni ya uchapishaji kwa kufuata taratibu za manunuzi ya umma. Tukumbuke kuwa moja ya malengo ya tuzo hizi ni kukuza sekta ya uchapishaji na uandishi nchini. Kwa nafasi hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, ninawapongeza sana washindi wa tuzo hii na pia ninawapongeza kampuni ya Mkuki na Nyota iliyoshinda zabuni hii, na nitumie nafasi hii kuwaalika waandishi wa maandiko bunifu katika nyanja za riwaya, ushairi, hadithi za watoto na tamthilia kuendelea kuwasilisha maandiko yao. Pia ninawaalika makampuni ya uchapishaji kuomba kazi hii kwa ajili ya uchapishaji wa vitabu vilivyoshinda mwaka 2024 pindi itakapotangazwa katika mwaka wa fedha 2024/25 katika mfumo wa manunuzi ya umma, yani NeST. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba nihitimishe kwa kutoa tena shukrani zangu za dhati kwako wewe mgeni rasmi pamoja na wageni wote waliohudhuria katika hafla hii.